Baada ya matokeo ya kura ya maoni kupigwa na raia wa Uingereza kuamua kujitoa katika Umoja wa Ulaya EU, kiongozi wa Scotland Nicola Sturgeon kwa upande wake ametangaza kuwa ipo haja nao kupiga kura ya maamuzi kuamua iwapo watabaki ndani ya Uingereza ama kujitoa. Kiongozi huyo wa Scotland amefikia maamuzi hayo kufuatia matokeo ya kura ya maoni iliyopigwa hapo jana kuonyesha sehemu kubwa ya Scotland haikutaka kujitoa katika Umoja wa Ulaya, hivyo wakalazimishwa kwa kuwa tu wapo ndani ya Uingereza. Matokeo ya kura nchini Scotland yameonyesha kuwa asilimia 62 ya wananchi walitaka kubaki katika umoja huo wa Ulaya, ili hali asilimia 38 walitaka wajitenge. Suala la Scotland kujitenga limeshika umaarufu hususan kipindi hiki ambacho Uingereza ilikuwa ikifanya kampeni wakati wa kura ya maoni Juni 24 mwaka huu. Mtazamaji, katika kufahamu kwa nini Uingereza imejitoa katika Umoja wa Ulaya na hatima ya Uingereza kiuchumi na katika masuala ya kigeni na kidiplomasia, tumemwalika hapa studio mkurugenzi mkazi wa kampuni ya kimataifa ya ukaguzi wa hesabu na ushauri wa biashara ya Ernst & Young, Joseph Shefu. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana katika studio zetu. Tuzungumzie hili la Uingereza kujitoa katika Umoja wa Ulaya. Hili lina kwa takriban miaka 43 Uingereza imekuwa kwenye huu umoja. Unafikiria kwa nini wamejitoa?
Asante sana. Kweli Uingereza ilikuwa ni moja kati ya nchi 28 ambazo ni wanachama wa Jumuiya ya Ulaya, na kwa hivyo kama nchi moja kama mwanachama ilikuwa inafaidika katika faida zile za kuwa za muungano ile kusema. Kwa hiyo katika sana sana ilikuwa masuala ya kwanza, kama unavyofahamu historia ya Umoja wa Ulaya ilianza na baada ya vita vikuu vya kwanza na vya pili vya dunia, ikawa ile European Economic Community ya nchi sita na ikaendelea ikawa nchi 28. Kwa hiyo kwa kuanza ilikuwa katika masuala ya kibiashara, ya uwiano wa kibiashara katika nchi hizo, na mwishowe ikaingia katika upande wa siasa, katika masuala ya human rights, haki za binadamu, masuala ya environment, mazingira kwa sasa hivi, pia na katika masuala ya elimu na jamii. Katika muungano pia kuna masuala mengi, kwa mfano suala la mambo ya uhamiaji. Suala la uhamiaji hivi karibuni katika upande wa Ulaya, hasa baada ya machafuko katika sehemu za Uarabuni, imeleta wasiwasi mwingi sana katika jumuiya za Ulaya. Lakini pia kuna manunguniko mengine ya wananchi labda kuweza kufahamu mchango wao katika muungano ule, na vile vile labda kutokuona mafanikio au faida za kuwa katika muungano. Kwa hiyo kutakuwa na wasiwasi mwingi ambao
Zinatosha sababu hizo kujitoa kwa Uingereza?
Waingereza wameshaamua na ni nchi ya kidemokrasia.
Wamepiga kura.
Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo kuna masuala ya jamii, kwa mfano kuna pressure katika mfumo wa jamii katika kutoa afya. Kuna masuala ya katika matumizi ya umma, kumekuwa na deficit ambayo ni tunasema kwamba upungufu katika bajeti katika kuweza kuhudumia umma kwa ujumla. Kuna mfumuko wa bei za nyumba katika miji mingi ya Uingereza.
Masoko ya hisa yameshuka na kadhalika. Scotland inasema haikutendewa haki na Uingereza. Wako kwenye hiyo ndoa.
Yes, sawa sawa. Ndoa ya Scotland na Uingereza pamoja na visiwa kama vya Wales ni ndoa muhimu sana kwa nchi ya Uingereza.
Na Uingereza.
Kama nchi ya Uingereza jinsi inavyokuwa na sifa zake kiuchumi inakuwa pamoja na nchi hizo. Kwa hiyo kuna sifa za muungano ambazo hata Uingereza ilivyokuwa katika muungano wa Ulaya imeweza kukua kiuchumi na imefaidika sana. Kwa mfano unasema kwamba katika jumuiya ya Ulaya Uingereza imekuwa ndio ni nchi ya kwanza ya kufaidika katika foreign direct investment katika EU nzima. Kwa hiyo Uingereza inapopata uwekezaji kutoka katika wanachama wale katika EU, vile vile Uingereza inakuwa na uwezo wa kuwekeza nje ya Ulaya, kwa mfano Afrika na Tanzania pia. Kwa mfano tunafahamu kwamba Uingereza ni moja kati ya nchi tano ambazo zinaongoza katika kuwekeza nchini Tanzania. Kwa hiyo kuna sekta ambayo kwa mfano sasa hivi katika sekta ya mafuta na gesi, katika sekta ya madini ambayo ni sekta kubwa.
Tanzania inaathirika kwa kiasi gani, mkurugenzi?
Sasa ndio hapo sasa tumeshaona kwamba Uingereza ni moja ya nchi kubwa kati ya nchi tano kubwa ambazo zinawekeza katika nchi ya Tanzania. Kama nilivyoeleza sekta ya madini, kuna kampuni kama ya Acacia ambayo inaongoza katika madini ya dhahabu.
Pia katika sekta hii mpya ambayo imejitokeza sasa nchini ya gesi na mafuta, kama tunavyofahamu kwamba kampuni ya BG ni kampuni mojawapo ambayo imegundua gesi nyingi nchini Tanzania, ni kampuni ya Uingereza, na pia ambayo hivi karibuni ilinunuliwa na kampuni ya Shell, ambayo Shell pia ni kampuni ya Uingereza na Uholanzi. Kwa hiyo hao wanawekeza nchini. Kwa hiyo sasa tunajiuliza kwamba je, uwezo wa Uingereza kuwekeza katika nchi za nje utaendelea kuwepo vile vile baada ya kujitoa kwenye EU, kama tukizingatia kwamba Uingereza yenyewe ni wanafaidika sana katika kwamba wawekezaji kutoka nchi nyingine za Ulaya wanawekeza Uingereza, alafu Uingereza inakuwa kama center ya kuwekeza nchi nyingine mbalimbali duniani. Kwa hiyo tunaona makao makuu mengi ya makampuni makubwa yako Uingereza. Kwa hiyo kutakuwa na maswala hayo kwamba je,
Sarafu ya pound katika soko la kimataifa yenyewe itabaki katika nafasi gani? Uingereza imejitoa kwenye EU.
Kutakuwa na pressure kwa sababu sarafu ya paundi uwezo wake pia unatokana na uwezo wa kiuchumi. Sasa tunasema kwamba zile faida za muungano ambazo Uingereza ilikuwa inafaidika, kwa mfano biashara huru ya kuweza kufanya biashara na wanachama wenzake, na vile vile Ulaya, jumuiya ya Ulaya kwa kuwa mwanachama ilikuwa inawawezesha Waingereza kujikinga na pressure ambazo zilikuwa zinatoka kwenye jumuiya nyingine za kiuchumi nje ya Ulaya, kwa mfano Marekani na upande wa Asia. Kwa hiyo umoja ulikuwa unasaidia kulinda biashara yao na pale wanapokuwa wanajihusisha katika biashara na watu wa nje ya Ulaya. Sasa ule uwezo utakuwa Uingereza inawezekana wapo, lakini inategemea Uingereza wanatakiwa wana miaka miwili ya kunegotiate, wanataka wawe katika status gani katika Umoja wa Ulaya. Bado wana nafasi kwa sababu tumeona kuna nchi kama Norway ambayo iko nje ya EU lakini ina special treatment. Pia kuna Turkey. Kwa hiyo ni jinsi gani Uingereza itaweza kujitetea. Kwa hiyo inawezekana pia hali ikaendelea kuwa nzuri kutokana na Uingereza status yake itakayokuwa endelea, kwamba pamoja na kuwa sio mwanachama inaweza ikapata preferential treatment kama vile ilivyokuwa Uswisi, sio nchi ya EU na wala sio nchi ya European Economic Area, na Norway vile vile.
Sawa, mimi nikushukuru, lakini tunaweza tukabaki na swali vile vile. Cameron alipiga sana kampeni kwamba Uingereza isijitoe, lakini wananchi wameamua. Je, ni hatima ya ndio mwisho wa hatima ya David Cameron waziri mkuu?
Bado.
Tuliachie. Asante, nikushukuru sana. Na mtazamaji, katika taarifa yetu ya habari kuzungumzia hilo la Uingereza kujitoa katika Umoja wa Ulaya EU, tumezungumza na mkurugenzi mkazi wa kampuni ya kimataifa ya ukaguzi wa hesabu na ushauri wa biashara ya Ernst and Young, Joseph Shefu, ambaye amezungumza mengi kuhusiana na hilo.